Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake Zuchu, Khadija Kopa. Khadija Kopa bwana, kuna video hapa bwana alikuwa akijaribu kuzungumza kwamba AMAPIANO yeye kwa jicho lake, kwa uelewa wake na kwa jinsi ambavyo ameusikiliza huo mziki, jinsi ambavyo ameuelewa, anasema kwamba AMAPIANO sio mziki ambao chimbuko lake ni South Africa. Anadai kwamba AMAPIANO chimbuko lake ni hapa hapa Tanzania, lakini ni kwamba ulikuwa tu hauitwi AMAPIANO bali ulikuwa unaitwa katika majina tofauti tofauti kama midundiko, unajua zile. Anasema kwamba ukifuatilia zile mambo ya kizamani zamani kama midundiko, sijui cheleko cheleko na nini, anasema kwamba yani hizo ladha zake ni kama AMAPIANO kabisa. So watu hapo wakaanza kusema kumbe ndio maana bwana Zuchu kila siku anatoa mapiano, kumbe mama yake anamwambia bwana, hii ngoma au hii ladha ya muziki chimbuko lake ni hapa hapa Bongoland. Na ndio maana pia hata Zuchu akitoa mapiano mara ya kwanza unaweza ukaisikia kama hauielewi, lakini ukikaa vizuri, watu wanasema kwamba nyimbo za Zuchu akizitoa mwanzo ni unakuwa hauzielewelewi. Lakini baada ya muda fulani muziki ule unaanza kukuingia taratibu. Ni kama hii ngoma ya Shika. Watu nimewatoka kuwaletea, watu wanasema kwamba huu wimbo bwana, mara ya kwanza mimi nilikuwa nauona kama mbovu, mara ya kwanza nilikuwa nauona kama hauna ladha yoyote, lakini kadri saa ninavyozidi kukaa kusikiliza na uona unazidi kuniingia kidogo kidogo. Kwa hiyo Zuchu anasema ni kama vile muziki wake anapotoa mara ya kwanza unakuwa hauelewi, lakini baadaye ngoma inaanza kuingia taratibu taratibu. Hani watu walianza kumcheka na nini, lakini sasa hivi imetusua sana. Niliweza kukuletea juzi, sijui ilikuwa na miezi mitatu, milioni kama 16. Sukari watu wakaanza kuongea sijui nini, lakini mpaka sasa hivi ndo wimbo ambao umeenda zaidi. Lakini pia hata hii ya Shika watu wanaona kama hawaelewi, lakini ukiangalia kwenye YouTube huko watu wameanza kuelewa na unaenda sana. Kwa hiyo tekniki anakuwa anapewa na mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa. Tumsikilize hapo Khadija Kopa akizungumza, alafu nitarudi hapa kukupatia comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini.
Mama, AMAPIANO imetokana na nini?
Wao wanajifanya piano yao hao Afrika Kusini si yao.
Ni
Ni madufu yetu yanalia hivyo hivyo. Mdundiko, vanga. Basi hivyo ndio hivyo. Ndio yao bwana.
Mama, AMAPIANO imetokana na nini?
Wao wanajifanya piano yao hao Afrika Kusini si yao.
Ni
Ni madufu yetu yanalia hivyo hivyo. Mdundiko, vanga. Basi hivyo ndio hivyo. Ndio yao bwana.
So kama ambavyo tumetoka kumsikia, huyu akaja akasema mama mlezi wa msanii Zuchu atoa dukuduku kuhusiana na huu mziki wa kizazi kipya AMAPIANO. Mama mlezi tena jamani, kivipi? Akaja akasema kwamba ni kweli hata mangoma ya Kinyakyusa anasema kwamba ni hivyo hivyo tu, muulizeni Tulia Ackson atawaambia. Kwa sababu kwamba tena mapenenga ndo kabisa, unaona bwana. So hapa watu wanasema kwamba ukiangalia hata zile ngoma za asili za makabila mbalimbali utakuta ni kama hizo midundiko midundiko hizo ni kama AMAPIANO. So huyu hapa anasema mapenenga, ukisikiliza ndo kabisa unaona hii ngoma ni AMAPIANO. Yeye akaja akasema mama mlezi hiyo vipi tena jamani? Anasema kwamba mama mlezi hiyo kwio, huyo ni mama mzazi bwana. By the way huyo ni Lady Na. Lady Na akapotea sana bwana. Lady Na sasa hivi haposti tena vitu kuhusiana na issue mbalimbali ambazo zinaendelea. Hapa post yake ya mwisho ambayo aliweza kuongelea ni issue ya Tanasha Donna Oketch kuweza kupewa cheni na Mama Dangote, ambapo anasema kwamba haya huko tuko busy jamani na mama mkwe oe, tunapeana zawadi tu mtu ache. Tanasha Donna Oketch alipokuwa amepewa ile cheni na Mama Dangote. Unaona bwana Lady Na, naona sasa hivi ameshaachana na Zazi Boss Lady, kashamwacha aendelee na maisha yake. Ya, na ni kitu kizuri by the way. Kila mmoja jamani kuendelea na maisha. Zazi Boss Lady amuongelee Lady Na, Lady Na pia hamuongelei Zari. Haya, tuachane na Lady Na. Tuendelee hapa na mama Zuchu Khadija Kopa. Huyu akaja akasema mbona mama mlezi tena jamani, huyo sio mama yake mzazi au twende kwenye app? Huyu akaja akasema kwamba lengo lao tumalize tu bando zetu. Huyu akaja akasema shenzi kabisa hawa. Huyu akaja akasema kwamba nampenda Zuchu vile ana glow hapo. Anasema kwamba kuna watu wengine bila makeup utadhani unaona milima na mabonde. Anasema kwamba mbona wako wengi tu lakini ndo hivyo hatutaki kuwataja. Naona bwana, so huyu hapa amemsifia Zuchu kwamba bwana Zuchu ni mtu ambaye anajiweza kujikubali hata bila makeup hata bila nini na bado akawa tu fresh. Lakini kuna watu ambao ukiwaona bila makeup unaweza ukaona milima na mabonde, kutokana kwa mujibu wa huyu ambaye ameandika hapo. Yeye akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli anazidi kung'ara sana. Anasema kwamba ni pisi ambaye ana natural look. Yeye akaja akasema Zuchu ni mzuri sana jamani. By the way, picha ambayo imeambatanishwa hapo ni ya Zuchu ambaye hana makeup, kwa ndio maana hapa watu pia wanamsifia sana Zuchu kwamba ni mwanamke fulani hivi safi. Yakaja akasema mama mlezi tena, kumbe sio mama mzazi. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje? Anasema tena midundiko ile ya daku, anasema kwamba yani ni ya mapiano tupu. Unaona bwana. So hapa naona watu kama wanakubaliana na mama Zuchu kwamba bwana mapiano hata hapa Tanzania pia ilikuwepo, sio kwamba eti asili yake ni South Africa tu, hata hapa Tanzania ilikuwepo. Ndio maana Watanzania wengi wanaweza kuipiga hiyo mapiano, kumbe unakuta kumbe hata katika kabila zao huko mangoma ngoma yao yale ya kikabila unakuta yanaendana na muziki za mapiano. Kwa ndio maana unakuta watu wanaipiga sana mapiano, wakina Whozu, wakina Marioo, wakina nani, hasa hivi kila msanii anapiga mapiano, wakina Harmonize wanapiga mapiano. Unaweza kukuta ngoma za Kimakonde huko ni zina sound kia mapiano amapiano. Kwa hiyo ndio maana wanaziweza sana. Ni kwa mujibu jamani wa kile ambacho amekizungumza Mama Zuchu Khadija Kopa. Yakaja akasema Bi Khadija tulia basi, amapiano ya kwetu South Africa. Tuachie tafadhali Bi Khadija. Tunakupenda sana Khadija. Yakaja akasema pia kwamba oh, kumbe mama mlezi alafu amsemi. Yakaja akasema pia kwamba mama asiyekaa akarudi kwa Mungu bado tu ana miziki. Akaja akasema kwamba mama ana sokota dread sijui anatafuta nini na umri huu jamani. Akaja akasema pia kwamba hapo umenena mama. Anasema kwamba tuliocheza midundiko tunaelewa. Yaani hii ya mapiano ni midundiko kabisa. Wale wa South Africa mikorosho. Anasema kwamba wananipata vizuri. Wale okay, wanasema kwamba wale wasinza mikorosho wananipata vizuri.